Amekaidi kanuni za kijinsia na matarajio ya jamii na kuwa mwanamke wa kipekee dereva wa gari la wagonjwa, yani ambulensi, katika kambi kubwa ya wakimbizi nchini Dadaab. Taarifa hii ni kwa hisani ya kituo cha Amerika VOA Swahili.
Alfajiri na mapema, Batula Ali anajiandaa kuanza kazi katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab nchini Kenya, katika kaunti ya Garissa. Hii ni kazi ambayo amekuwa akiifanya kwa miaka 22 iliyopita. Wakati mwingi Batula huwa anawapeleka wanawake wajawazito hospitali au kuwasaidia watoto wadogo wenye utapiamlo majumbani na zahanati.
Na nikitoka from Hagadera to Garissa niko na nurse. Sasa hiyo mwanamke pengine akizaa njiani, namsaidia hiyo nurse, navaa gloves, namsaidia kushika mtoto, tunasafisha hiyo chafu yote kwa gari, kwa hiyo kitanda amekalia, ndio sasa tunakuja mpaka Garissa.
Kwa miaka 4 iliyopita, Batula amekuwa akifanya kazi na shirika la kibinadamu la International Rescue Committee IRC kuwasaidia maelfu ya kina mama katika kambi ya wakimbizi. Batula anasema amepambana na ubaguzi na mila potofu zinazoashiria kuendesha gari ni kazi ya wanaume pekee, lakini anasema changamoto hizi zimemsaidia kuimarisha azma yake na kufanya kazi ili kuleta mabadiliko.
Nilikuwa naendeshanga ma engineers. Sasa nikaanza kuendesha ma engineers, siku engineer anakaa hapa karibu yangu, watu niambia, ah, anaendesha nywele ngumu ndio rafiki yangu. Walikuwa wananitupia mawe, lakini mimi nilikuwa najikaza tu.
Mojawapo ya changamoto kubwa ilitokea nyumbani ambako mume wake pia hakukubali aendeshe gari.
Alikuwa ananitukana, alikuwa ananipiga, niwache hii kazi ya driving, nimesema siwezi wacha. Kienda field alikuwa ananitukana, huyo mwanamke anaendesha na nywele ngumu, sijui nini, naambia wewe achana na mimi. Mpaka tuachana na yeye.
Licha ya hayo, anasema ameridhika na jukumu lake la kuendesha gari la wagonjwa na mama wa watoto 7.
Nafurahia sana hii kazi yangu nafanya, nafurahia sana kwa ajili nimelisha na watoto yangu.
Batula anasema hakomei hapo. Anasema mpango wake unaofuata ni kusomea kuwa muuguzi ili kuendeleza kazi yake ya kuokoa maisha. Hubbah Abdi, VOA, Washington.